Mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Mke wangu.
Kwa ajili yako wewe ulioshindwa kuzuia tamaa zako. Tazama sasa, umeniletea mabalaa. Nimemwacha mtoto wangu nyumbani akiwa mwenyewe kwa ajili ya kumleta huyu mshangazi wako hapa hospitali.
Mke wangu, hebu subiri basi kwanza tufike angalau nyumbani. Unafanya nini sasa?
Haya ni makosa yako. Kama ungeliweza kuhimili na kuzicontrol hisia zako, ungejizuia kufungua hiyo zipi yako kwa yule kizee. Sina lingine la kuongea na kuacha upambane na hali yako.
Sasa mke wangu unaniachaje? Sasa Melissa unaniachaje mimi? Kwa nini unakuwa hivyo lakini mke wangu? Ah, sawa dokta.
Sijui mwisho wetu utakuwa vipi, lakini nakupenda sana Sandra.
Vipi bosi? Itakuwa ni bei gani?
Hapo na kwa buku ndio.
Sawa sawa. Haya, poa, haina noma. Poa. Karibu.
Mbona umeniita usiku sana King? Unaumwa au?
Hapana, sio vyema kuongelea hapa nje, naona kuna mbu sana. Nadhani tungeenda ndani.
Sawa.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Hebu rudia.
07 17 04 80 48 au 07 85 73 63 61.
Na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Lakini kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na uhakikishe jina linatoka Christopher Ruoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga.
Babe. Nini? Eh? Babe. Kuna nini?
Nimeota ndoto mbaya.
Hey, basi. Usijali. Niko hapa. Hakuna chochote kibaya kitakukuta.
Naomba maji.
Okay. Mimi kuchukulia.
Yule ndugu yenu kivipi?
Ni kimada tu mume wangu alimpa mimba huku ndio tunaishi naye hapo nyumbani.
Mke wangu,
Aha. Sasa sisi kama madaktari tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha mgonjwa wenu anakuwa sawa.
nashukuru sana. Asante sana daktari.
Msinichukulie kwa ubaya, lakini bahati ya kuisha iko upande wetu. Na nasikitika kuambia kuwa mgonjwa wenu amepoteza maisha.
Dokta.
Poleni sana. Poleni sana.
King, kwa nini unafanya hivyo? Eh? Haujui kama sigara ni mbaya kwa mapafu yako? Hebu niambie bwana, unawaza nini?
Kama nitakwambia kwa sasa, naweza nikakuumiza. Lakini tambua kuwa nakupenda.
Sawa, najua.
Au unamwaza Sandra?
Hapana. Kwa nini mwaze yeye wakati nipo na wewe? Kuna mambo tu ya kazi hayajakaa sawa. Na ndio yanonichanganya akili yangu.
Usijali King. Niko hapa kwa ajili yako. Niko tayari kukupa furaha. Sihitaji kukuona unaumia. Nakupenda sana King.
Wewe ndio tegemeo langu la mwisho kwa sasa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hello. Naam kaka. Semeni amefariki? Halo. Kaka.
Nini?
Semeni amefariki.
What?
Semeni amefariki.
Basi,